Na wakazi wa mji wa Mlolongo katika kaunti ya Machakos wanahofia usalama wao katika kivukio ambacho sasa kimetekwa na waendeshaji boda boda na wachuuzi.
Na wakazi hao haswa wale wanaoishi na ulemavu wanapata ugumu kutumia kivukio hicho ambacho kimegeuka kuwa hatari kwa wengi, wakiibiwa na wengine kuumizwa na pikipiki.
Na Emily Chebet na taarifa hiyo kwa kina.
Kivukio hiki katika eneo la Mlolongo katika kaunti ya Machakos kiliundwa kuwafaa wanaotembea kwa miguu, lakini hali si hali hapa. Wakaazi wanapishana na pikipiki, baiskeli na mikokoteni. Isitoshe, eneo hili limegeuzwa soko, wachuuzi na bidhaa zao wakifurika hapa.
Kuna tofauti ya bridge na flyover, whereby flyover inatumika na mota kama gari ama kitu inaendeshwa kwa mafuta, ili hali footbridge inatumika kwa watu wawili, watu wenye wanatembea kama wako able, yani wale wako normal, na kuna wale watu wenye wako disabled, walemavu.
It has become like a total menace, especially during peak hours. You don't even feel safe passing through the bridge because you don't know whether you'll be hit by a motorbike or you'll be pickpocketed.
Wakaazi wanaoishi na ulemavu wanapitia changamoto zaidi, wengi wakihatarisha maisha yao na wengine wakipoteza vifaa vyao vya kuwasaidia kutembea wakati wa msongamano.
Niko in risk ya kugongwa, kuondokewa ni shida. Unapata wanakimbia ni kama pia wako kwa Mombasa Road Highway. Unapata hiyo ramp kuitumia ni challenge kabisa kwa mlemavu.
The persons with disability. Basically, the section without the stairs is basically made for such people. They cannot use that section because of the frequency of the motorists within that region.
Wakazi hao wanasema kuwa baadhi yao wamegongwa na pikipiki, mikokoteni na tuktuk wakiwa kwenye kivukio, huku wengine wakiibiwa na watu wanaotumia pikipiki. Kwa upande wao, waendeshaji pikipiki wanasema kuwa maeneo ya kugeuka kuelekea upande wa pili ni mbali na unawafanya kupata hasara iwapo wangezunguka na wateja. Wakazi hao sasa wanaitaka serikali ya kaunti na idara ya usalama barabarani na ile ya barabara kuu kuhakikisha kuwa kivukio hicho kimesalia salama kwa wanaovuka kwa miguu. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.